Person was killed as rival groups clashed on the streets of the town earlier yesterday. The chaos erupted as the county's two main gubernatorial candidates presented their papers to the IEBC. The businesswoman died after being shot by police as soon as they sought to disperse party supporters. Robert Wanyonyi with that report.
This was supposed to be a happy day for the supporters as they escorted their candidates to the IEBC Center for clearance. And it was. But only for a short while, as the party quickly turned into chaos, as Jubilee and NASA supporters fought running battles, bringing business to a standstill. Businesses in the town quickly closed shop as the rival group squared it out on the streets. Police fired in air to disperse the crowds. But one businesswoman was not so lucky. She later succumbed to bullet wounds.
Baada ya vikundi viwili kukutana vya timu tofauti, mzozano ulianza mahali pale, na ndiposa nikaona watu wakianza kukimbizana. Kufikia pale ikabidi tukafunga maduka na kungojea maofisa wa polisi.
Leo nimeshangaa sana jinsi gavana yetu amekuja. Hii watu yote ni wetu, iwe Jubilee iwe ODM, wote ni wetu, na watu wote tunawakaribisha hapa. Lakini leo tunashangaa tumekutana na watu wako na marungu tu, marungu tu, wamepiga magari, wamepasua magari hapa.
It was unclear who fired the first shot, but the chaos was immediately followed by a blame game between the two parties battling for the Bungoma vote.
Wanasiasa wote wamekuja mahali hapa, tumewakaribisha kwa amani, wote wamepreach amani and peace. Lakini nimeshangaa badala ya kuona msafara inaingia kwa amani, naona mipini.
Kama mtu mzee tufanya mkutano ya amani.
The Jubilee supporters accused their opposition counterparts of attempting to block Governor Kenneth Lusaka's convoy as it snaked its way past the Bungoma bus park after he had presented his papers and cleared by the IEBC.
Wananchi wa Bungoma wameona na wanajua nani ni mtendakazi na nani mwenye kuzungumza, nani anakaa na wao na nani anakuja kama mtalii wakati anataka kura.
Sisi tulikuwa tumengojea tu Lusaka akuje tumkaribishe kama kwake, alafu aende kwa njia mzuri. Yeye anatanguliza mipini kuja kupiga si watu.
But NASA supporters allied to Lusaka's main rival for the Kenya's Wycliffe Wangamati insisted that it was the Jubilee crowd that started the chaos.
Ladies and gentlemen, the journey has started. I can tell you that tumekuwa kwa gia mbili, gia tatu. Sasa hizi tunataka kuingia gia nne, gia tano. So we gonna walk across the county to make sure that the Jubilee chaps go home.
IEBC itafanya uchaguzi ulio mwema, ulio bora. Vile umeona kama siku ya leo wamefanya kazi mzuri, na tunataka kuwa encourage wafanye hivyo because everybody in Kenya is waiting for a credible election, na hiyo ndio itahakikisha kwamba nchi hii inatulia na inakuwa na usalama.
Tunatembea katika Bungoma County. Unajua NASA candidate katika Bungoma County ni Wycliffe Wafula Wangamati of Ford Kenya. Sasa hao wengine ni punda bwana, wacha tusiende maneno mengine.
Many residents accused the IEBC and the police of poor planning, considering that the two frontrunners presented their papers barely 30 minutes from each other and their supporters were bound to run into one another. A day of violence and running battles in Bungoma town as various candidates presented their papers for the gubernatorial seat. And as one person is confirmed dead from the violence, one is left wondering what are the issues that are going to shape this election. Robert Wanyonyi, KTN News in Bungoma County.